Bwana mtazamaji wa Lokoma, hapa ndo warehouse ambapo tarehe 27 masaa machache kutoka sasa, siku ya Jumamosi, tutakwenda kushuhudia pambano kubwa sana kati ya Mtanzania Ibra Classic dhidi ya Saidi ama Side Chino, pambano ambalo litakuwa la raundi 10, lakini pia litakuwa lina mkanda wa taifa. Nataka nirudie tena, hapa ndipo ambapo tutakwenda kushuhudia shughuli kubwa, lakini miongoni mwa mambo muhimu sana kuelekea kwenye pambano hili ni promotion ama wale ambao wamekwenda kuandaa tukio hili kubwa la mchezo wa masumbwi katika nchi ya Tanzania. Si wengine ni MNDEME Sports Promotion ambao wao ndio wameandaa kila kitu ndani ya mapambano ya kesho, Idi Pialali na Malawi Bryson, lakini sio hivyo, tutakwenda kuona Cosmas Cheka dhidi ya Saidi na Mpepeche. Hayo ni miongoni mwa mapambano mengi sana ambayo ni bora mno. Ukiangalia hapa tunaona kabisa Mndeme imeandikwa vizuri, Mndeme Boxing and Promotion, ambao wao wanasema in God we trust. Kila kitu wao wanaamini kwa Mungu. Kwanza hongereni sana Mndeme kwa jumla yote. Tumeshuhudia upimaji uzito ambao unaakisi pambano la kesho litakwenda kuwa bora sana. Nini siri ya mafanikio? Nini siri ya MNDEME Boxing and Promotion kuandaa pambano kubwa la Ibra na Saidi Chino?
Kiukweli MNDEME Sports Promotion tumekuja kufanya mapinduzi ya ngumi. Nadhani mlichokiona leo siku ya kupima kinaakisi tukio la kesho, ambapo ndipo tutapambanisha mabondia wetu ambao mmeona walivyokuja kupima, amsha amsha iliyopo Masaki leo imehamia yani kijiji chote au watu wote wa Dar es Salaam na kutoka mikoa mbalimbali wako Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia pambano hili. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nawakaribisha sana, mambo yako moto kabisa.
Na kizuri ambacho kinasubiriwa na Watanzania wengi ni kwenda kushuhudia Ibra Class na Saidi Chino. Hawa ni Watanzania, lakini Ibra namba 1, Saidi ni namba 2. Kwa kesho tunakwenda kumjua nani namba 1 mbabe kwenye uzito wao. Lakini umetuletea pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kati ya Cos Cheka na Mpepecha ambao pia hawa wanakimbiana sana. Nataka unipe siri ambayo hatujui sisi wengine. Wakati mnaandaa mapambano mlikuwa mnaangalia nini ili kutengeneza zile tai, zile pambano ambazo zinazokuziona kesho?
Kwa kweli tuliangalia mambo mengi ambayo yalishindikana hapo nyuma, tukayaweka yawe live katika mwaka huu 2023. Mojawapo ilikuwa ni kumkutanisha Ibra Classic na Saidi Chino. Ni watu ambao hawajakutana muda mrefu, na kuna bondia namba 1 na namba 2. Kama ulivyosema, wanatakiwa waingie kwenye rekodi mpya. Kwa hiyo tukaandaa mkanda ambao mkanda nao utaamua ni nani ambaye ni namba 1 katika ngumi hizi. Tukienda upande wa pili kwa huyu Cosmas Cheka na Mpepecha, ni watu ambao walikimbiana, yalitokea haya na yale. Tukatafuta jinsi ya kukaa nao, tukakaa nao, tukawaandalia pambano zuri ambalo ndio hili linaenda kufanyika kesho hapa Masaki Warehouse. Kwa hiyo ni jinsi ya kujipanga, ni marketing ilifanya kazi yake vizuri na kuweza kuwapata watu na kuwashawishi na weli wakaielewa MNDEME Sports Promotion, kwa sababu tumeingia kwa viwango vya hali ya juu.
Kwenye masumbwi Tanzania kuna kampuni nyingi zinazoandaa matamasha, ni mapromota wako wengi tu, lakini kuna utofauti umeonekana kwako, hasa kwenu. Ngumi zimekuja Masaki, sawa, lakini sio hivyo, tunabondia Mtanzania anapigana na Mtanzania kwenye pambano la siku. Hapa katikati kumekuwa kuna mazoea, lazima mgeni alete kupigana na Mtanzania, lakini nyinyi mmechagua Mtanzania Ibra, Mtanzania Side. Hamkuhofia labda kuto kutumia bondia wa nje kwenye pambano kubwa?
Hilo tuliliona kwa sababu tunataka kutengeneza vipaji vya nyumbani, tunataka kutengeneza dabi za nyumbani. Ilibidi tukae vizuri na kufanya jambo ambalo ni tofauti. Lazima kubadilika. Tanzania kuna mabondia wazuri kuliko hata tunawatoa nje. Nadhani mshashuhudia mapambano kadhaa iliyopita huko nyuma. Unakuta mtu anapigwa raundi ya kwanza, lakini tumemtoa nje. Tukaona hapana, hapa nyumbani wapo mabondia ambao wanaweza kuleta dabi ambayo ina ushindani mkubwa sana na ikaeleweka kuliko hata bondia kumtoa nje. Lakini hatukuishia hapo, tulitafuta ladha nyingine, tukamleta Malawi akutane na Bwana Pialani, ambao nazo ni dabi ambazo zimeenda shule, ziko vizuri sana kiujumla. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tuko vizuri. Nadhani asikose mtu kuangalia pambano hili, ni pambano moja tamu sana.
Mwisho kabisa, usalama, mazingira ya kesho kwa mtu ambaye ndo anataka kuja kwenye ngumi kesho, unamhakikishia mazingira ya kesho atakuwa katika namna gani hapa?
Kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kila kitu kiko sawa. Jeshi letu la polisi limetuhakikishia ulinzi na taratibu zote zimefuatwa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti au kitaenda kinyume na taratibu za mapambano kama yanavyoandaliwa au na kinyume na taratibu za maandalizi ya mapambano haya. Niwahakikishie watu wote watakuwa salama na mali zao na chochote ambacho kitakachokuwepo maeneo ya hapa warehouse kitakuwa salama na burudani itakuwa barabara. Hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kutokea. Na wahakikishia usalama 100% kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Mwaka huu kuna pambano lingine makubwa tutegemee, ukiacha hapa mwezi huu wa 5, tutegemee kwa mbele tutaona kuendelea kuangalia shughuli kama hizi mkiandaa nyinyi.
Yaani sio muda mrefu, napenda kukuahidi yajayo yanafurahisha.
Yajayo usiongeze neno mzee wangu, asante sana bwana mtazamaji.
Yanafurahisha.
Bwana njoo upande baba hapo upime uzito kwanza. Panda upime uzito. Bwana mimi leo nasimamia upimaji mzito hapa wa Mndeme mwenyewe. Uzito wake unatosha kabisa kuandaa pambano la kesho kati ya Ibra Class na mapambano mengine. Uzito wake uko sawa sawa na viwango vya kimataifa. Hawa ndio Mndeme ambao kesho watanipa shughuli kubwa sana. Mimi ni Sike the Eli Capitano ambaye ndiye referee wa pambano hili la kupima uzito la mzee Mndeme. Hadi wakati mwingine, lazima gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.